Na sisi pia bila shaka tumewakosea wengine. Tusiendelee kubeba hiyo mizigo. Tuwe watu wa kusamehe, na sisi pia tuwe watu wa kuomba msamaha. Tena mkumbuke daima mnapotafakari juu ya msamaha, naomba niwapatie homework, niwapatie kazi ya kufanya. Mjue kwamba sote tunahitaji kutoa msamaha na kupokea msamaha. Kila unaposali ile sala ya Baba Yetu, uitafakari na ikusaidie kuchukua hatua. Hebu niombe tena. Baba Yetu ndani yake kuna mahala ambako tunatoa ahadi. Sasa sala hii ni sala ya Bwana, isije ikawa tu tunaisali kwa mazoea. Tusiisali tu kwa sababu basi ipo tunaposali misa au tumezoea kuisali tunapoamka. Lakini ukweli ni kwamba sala ambayo inatusaidia sana na hata kufukuza yule mwovu ni sala hii ya Baba Yetu, Salamu Maria na atukuzwe Baba. Sasa kwenye Baba Yetu tunamwambia na tunamwahidi atusamehe dhambi zetu kama na sisi tunavyofanya nini? Kama sisi tunavyofanya nini? Sasa hapo, je, mnatekeleza hiyo ahadi? Wangapi ambao mmebaki na vinyongo mpaka leo hii tunafika siku ya mwisho? Labda wengine mlikuwa mmeshaanza mauchumba kidogo, halafu mkafika mahali mkadhaniana vibaya mkaachana, halafu mnaangaliana vibaya mpaka kesho. Unabeba mizigo ambayo unaweza kuiacha, na hata kama mmeona mmetofautiana, muagane vizuri. Kuna wengine unakuta walishaendaenda mbali kidogo, ameachana na huyu, ameenda akapata mwingine, lakini hapendi kuona yule aliyemwacha na yeye amepata mwingine. Kweli uongo? Sasa huo ni Ukristo? Sasa muyaone, muyatafakari na muyatumie hayo kuwasaidia kuingia vyema kwa mwaka ujao. Iweni watu wa msamaha, na kama mnavyomwahidi Mungu kwamba eti mmemkosea, tunaomba msamaha na tunamwambia tusamehe tu kama na sisi tunavyofanya nini, tunavyosamehe. Sasa kama wewe husamehi na umemdanganya, na yeye pia hafanyi nini, hata kusamehe. Ndio maana ni vizuri sisi tunapoishi kumpenda huyo Mungu tunayemuomba msamaha. Ametuambia kwanza tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu huwezi kusema unampenda Mungu na wakati huo unamchukia nani? Nenda kwanza kapatane na mwenzako, halafu uende ukatoe nini? Hebu angalia kwa mwaka huu unaoisha, umekata tamaa mara ngapi? Mara ngapi umeshindwa na ukasema hata Kristo hanisaidii, ngoja mimi niende nikatafute na shughuli zangu, ukamsahau. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu daima ana mpango nawe, ana mpango wake na maisha yako. Mpe nafasi, mtumainie, na unapomtumainia hawezi kukuacha. Lakini unapokwenda na imani nusunusu, hapo unashindwa kuyatekeleza hata yale uliyojipangia kwa utaratibu unaostahili. Liangalie hilo na panga tena mwaka huu unaoanza hivi karibuni, nitaishije kwa kuwa na matumaini zaidi kwake, kwani yeye hatuangushi katika yale tunayemkabidhi mikononi mwake. Tusiende sisi wenyewe, bali tuitikie na mwito huu ambao tumepewa na Mama Kanisa tunaposafiri kwa mwaka kesho, Tuende kwa matumaini, tuwe mahujaji katika mwanga huo wa matumaini makubwa.